Shamsuddin TV, nuru kwa
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Na mpenzi mtazamaji wa Shamsuddin TV, tuna ndugu yetu ama shekhu wetu ama mganga wetu. Kwanza mbele ya yote tungemuomba kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ajitambulishe, alafu atuambie anaishi wapi na anafanya kazi gani na ni nani hapa ambapo amesimama. Tafadhal mashkuran mahjur.
Naam, kwa majina kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na namuomba atufikishie rehema na amani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina naitwa Ali au Ali Nduwimana au Ali Athumani. Nipo hapa ni nyumbani, ni mzaliwa wa Rumonge na kwa sasa ninaishi Marekani.
Naam. Tunakushukuru sana na tuambie, ilikuja aje fikra ya kuunda medical center kama hii hapa na kwa nini mchague hapa?
Sana ni kwa kuwa ni sehemu ambako tunaishi. Tumejenga hapa hapa karibu na tumeona kwamba kuna uhitaji mkubwa wa matibabu ambayo yatakuwa ni ya mfano, matibabu ambayo yatakuwa ni makubwa kwa watu wa Maramvya na vile vile watu wa nje ya Maramvya. Kwa hiyo afya tumeipa kipaumbele kwamba ndicho kitu ambacho watu wanaweza wakafaidika kwa upande wetu na wengine wanaweza wakafanya mengine.
Naam, tunashukuru sana kwa hayo majibu. Ni vipi ambavyo mnaona hali ya afya ya wana Maramvya huko kabla na baada tu ya kuunda hii medical center yetu, mnaona hali itakuwaje tofauti na mwanzo?
Kwa kuwa sisi tuko very committed, yani mahitaji yetu ni kwamba tutoe service ambayo itasaidia watu kwa ujumla, na service iwe ni ya mfano, ishinde services nyingine, ili watu wa Maramvya wawe na afya nzuri na watu vile vile ambao watatoka nje ya Maramvya waje wapate afya nzuri, kwa kuwa tutajitahidi kadiri iwezavyo ili waganga wetu wawe ni mfano na wawe ni tofauti na wengine, na vifaa tupate vifaa ambavyo vitaongezwa kwa hivi tulivyo navyo, na huduma iwe ni kubwa na ya mfano Burundi nzima.
Naam. Kuna kitu ambacho kimezungumziwa pale katika neno ama hutuba ambazo zimetolewa pale, kitu cha mzazi pamoja na mtoto wake kutibiwa kwa bure. Hivi hichi kitu mnaona ni cha kina ulazima ama kinahitajika hapa katika medical center yenu?
Kwa kweli naamini kwamba kinahitajika, na kama jinsi walivyotuomba viongozi ndivyo nasi tutajitahidi ili tuijongelee serikali itusaidie kwenye hilo, tupate mikataba na serikali na tuweze kuwasaidia ndugu zetu wa Maramvya na wengine kama kina mama waweze kujifungua kwa bure na watoto waweze kutibiwa kwa bure.
Na kuna labda lolote ambalo mnaweza mkaiomba serikali katika hili?
Ombi letu kubwa ni kuomba kwanza umeme, kwa sababu ndicho kitu ambacho kitakuja kuturahisishia vile vyombo ambavyo tuko navyo viweze kufanya kazi vizuri bila kutegemea generator ambayo itatutia gharama kubwa ili tuweze kupata ile huduma ambayo tunahitajia. Kwa hiyo tunaiomba serikali itupe umeme katika sehemu hii, itaweza kuturahisishia sisi tuweze kutoa ile huduma ambayo inahitajika.
Naam, unadhani ya kwamba hii medical center yetu ANF itakuwa itavutia jamii na wanajamii wote wa hapa Maramvya?
Hayo ndiyo mategemeo yetu, na itakuwa ni kivutio ambacho labda kitakuwa ni cha kwanza sehemu hii, kwa kuwa tunataka huduma yetu iwe ni ya kwanza na iwe ni tofauti na huduma zingine.
Neno moja kwa ambaye anatufuata katika TV yetu hii ya Shamsuddin TV, unamwambia nini?
Kwa kweli ni muombe kila mmoja, nikianzia kwa ndugu zetu wakiwa ni Waislamu au sio Waislamu, kwamba tusikae chini, Tukaweka mifuko ndani, tukaweka mikono ndani ya mifuko, bali tuitoe na tufanye kazi, kila mmoja kwa kadiri anavyoweza. Hata ukiwa na 100,000 kama rais anavyoomba kwamba kila mmoja achangamke na ajitahidi awe ni mchapakazi. Tusikai labda magengeni, tuzungumze kuanzia asubuhi mpaka jioni, wakati ambapo tunaweza tukaleta faida kubwa kwa jamii na tukaleta faida kubwa ndani ya nchi yetu, kwa sababu hata ukiwa na 100,000 utaweza kuiletea faida na ukaweza kuishi, kwa sababu hautapata faida ikiwa kwamba wewe utakuwa umekaa ndani au utakuwa umekaa barabarani unasubiri uletewe, bali hata ukiuza mayai jasho likakutoka wewe ukala kutokana na jasho yako, basi ujue kwamba ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kwa mja wake. Kwa hiyo bimaana tujitahidi sote, kila mmoja na kile alichonacho, tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu hiyo itatufaidisha sisi na itafaidisha jamii na itafaidisha nchi kwa ujumla.
Natumia kwamba sio siri na Allah akuwekeni wepesi kwamba sio yani hamko hapa, mko Marekani.
Amin.
Neno moja kwa ndugu zetu ambao wako kule lakini hawataki kuja kuleta maendeleo kama haya ambayo tunayaona hapa. Neno moja kwao.
Kwa kweli naweza nikawaomba kwamba waje, kwa kuwa nchi yetu inaturahisishia sisi tuweze kuleta mahitaji yetu ambayo itakuja kusaidia jamii. Na hiyo kwa kuwa nje mara nyingi sio rahisi wewe uweze kuinvest na ukapata faida. Hata ukiwa na $100,000 unaweza ukakosa cha kuifanyisha, lakini ukija nyumbani inaweza ikaleta matunda ambayo ni makubwa, na Mwenyezi Mungu akarahisisha ikasaidia watu wengi kinyume na jinsi tunavyotegemea.
Naam, insha Allah muelekeze ambaye anatufata hapa katika TV.
Naam.
Sema papate hapa. Maelekezo, muelekeze
ili aweze kupapata hapa.
Naam.
Ikiwa kwamba utatumia lami ya uwanja wa ndege, basi kuna bango barabara ya 14 Maramvya, panda moja kwa moja mpaka kwenye mchanga, kwa sasa bado ni mchanga, hadi utafikia kwenye bango lingine ambalo linakuelekeza wapi ambapo hospitali ipo. Ukitoka kwenye barabara ya 14 sio mbali, ni kama mita 100 utakuwa umefika.
Na Mheshimiwa Dokta, Allah kuwekeeni wepesi.
Amin.
Allah akulipeni kila la kheri.
Amin ya Rabb.
Allah akujalieni malengo ambayo mmeweza kuyafikiria, akuwezeshe kuyafikia.
Amin.
Allah akulipeni kila la kheri, akupeni na mwisho mwema. Tunashukuru sana.
Amin ya Rabbal alamin.
Billahi tawfiq.
Amin.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shamsuddin TV, nuru kwa